Nurati. Nurati. Nishakufa. Linda. Linda we nenda, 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 we nenda.
Twende wote.
Mimi nataka nibakie, we nenda. Nenda Linda.
Twende wote.
Linda we nenda. Mimi nahitaji nipambane na kiumbe.
Sasa unaniachia peke yangu, twende.
We nenda, we nenda, we nenda tu bana Linda, we nenda basi. Mimi nitakukuta huko, nenda. Mimi nahitaji nipambane na kiumbe, nenda basi Linda, we nenda. Nenda basi we nenda. Nenda nitakukuta kule, nenda. Linda nenda bana, we nenda, nenda nitakukuta, nenda. Njoo! Njoo, uko wapi sasa? Njoo! Njoo! Njoo, uko wapi njoo?
Manyota!
Jamani, mimi nashukuru kuja kuniona ndugu yenu. Nashukuru sana. Lakini ndugu zangu, mimi kuna kitu nataka niwaambie.
Kitu gani?
Ni takriban mwezi sasa hivi tokea Linda aondoke. Maana aliniaga anaenda Mwanza. Lakini sasa umepita mwezi mzima sasa hivi. Si wa simu wala taarifa yoyote kutoka kwake. Sasa nashindwa kuelewa. Sijui amepatwa na nini mwanangu. Sijui amekumbana na kitu gani. Ila kwa kuwa ndugu zangu mmekuja, sina budi kuwaambia hili. Naomba tushirikiane ili mtoto tumpate.
Sasa dada, wewe unachukuaje jukumu la kumruhusu mtoto kwenda Mwanza pasina kutupa sisi taarifa? Eh? Yaani mwezi mzima sasa Linda yupo nyumbani.
Bila kutupigia hata sisi simu kujua. Eti leo limekuwa gumu ndio unatuita tukae tujue tunampataje Linda.
Hivi dada, una akili sawa sawa kweli? Dada, nakuuliza wewe ni mtu mzima, una akili sawa sawa kweli? Yaani Linda hayupo nyumbani mwezi mzima bila hata taarifa ya aina yoyote. Kwa hiyo sisi unataka tukufikirieje?
Lakini hatua iliyofikia sio ya kulaumiana jamani. Hebu tuangalie tunalifanyaje hili. Naombeni ndugu zangu.
Dada, sikiliza tukwambie kitu kimoja. Sio watu waliofikia sio ya kulaumiana. Sisi tunakulaumu wewe. Na kwenye hili utalibeba mwenyewe kama ulivyolibeba mwanzo wakati unamruhusu. Yaani kwenye hili sisi alituhusu kabisa. Sisi tunachotaka Linda hapa nyumbani arudi. Linda hapa nyumbani arudi. Kama ulivyomruhusu, ulivyochukua jukumu la kumruhusu Linda kwenda Mwanza bila kutupasi taarifa, hivyo hivyo ufanye ufanyavyo, Linda arudi nyumbani. Sisi hilo alituhusu. Kifupi tunamtaka Linda hapa nyumbani.
Dada, hebu kumbuka uhai wa dada yetu mkubwa. Kamwacha mtoto wake ndio huyo huyo mmoja. Na kamwacha, sisi tukaona sehemu salama ni kwako, kwa sababu mimi Linda siwezi kukaa naye, ni mtoto wa kike.
Sawa, mimi nimewaelewa. Nimewaelewa.
Sasa sikiliza. Sitaki kujua Linda alienda Mwanza si kufanya nini? Sijui kufanya nini. Nakupa siku hizi 3. Pengine wewe dada nakujua unapenda pesa. Huenda labda umemuozesha Linda.
Ndio linawezekana. Linawezekana kabisa.
Yaani mimi nikamwozeshe Linda nyinyi nsiwaambie kweli?
Uliwezaje kumruhusu akaenda Mwanza?
Sawa.
Siku hizi 3 nakupa. Nataka kumuona Linda hapa. Vinginevyo wewe usionekane.